Mkurugenzi wa Nishati na Madini Mhandisi Mohamed Abdallah amesema iwapo hatua zaidi zitachukuliwa ya kuhakikisha ufaulu wa somo la hisabati na fizikia unaongezeka, uwezekano wa kuwepo wataalamu wa ndani utafikiwa na kupunguza gharama za kuchukua wahandisi nje ya Zanzibar.
Kubwa leo hii kwa mafanikio yaliyopatikana kwa watoto wetu walio mbele yetu ambao wamefanya vizuri mitihani ya taifa ya kidato cha sita. Nimedokezwa kuwa jumla ya vijana 19 kutoka skuli za Unguja na Pemba, kati ya hao ni kijana mmoja tu amepata alama ya A katika somo la fizikia. Nawapongeza vijana hawa wote kwa kazi nzuri waliofanya, na waomba wazee wa watoto hawa waendelee kuwashajiisha vijana wetu katika masomo yao ya shahada. Kabla hapo ilizungumzwa kwamba tusiwaachie hapa walipofika, tuendelee kuwaunga mkono.
Nao baadhi ya viongozi wa bodi hiyo wamewasisitiza wanafunzi kujiendeleza zaidi na kuwa tayari kutumia elimu hiyo katika vyuo mbalimbali ili kuongeza ufaulu.
Fani ya ujenzi ni moja katika fani ambazo kwa hivi sasa zimeshika kasi sana hapa nchini, hasa katika sekta ya uchumi na kijamii. Serikali kwa upande wake inajenga vitega uchumi vya mahoteli, kumbi za mikutano.
Kuwapata ufahamu nini masomo ya engineering, kwa sababu wengine walikuwa hawafahamu hizi fani mbalimbali za ujenzi. Kwa hivyo bodi yetu ilichukua hatua hizo za kufanya shughuli hizo za kuwasaidia wanafunzi.
Wanafunzi, na kuombeni msirizike na hali na hapa mlipofika, mkaona tayari tumeshapata CA ya Mesmeti, tumeshapata A.
Kwa upande wa wazazi, walimu wa wanafunzi walikuwa na maoni tofauti juu ya ufaulu huo.
Na washauri wazazi wenzangu wajitahidi, yani kuwasimamia watoto wao, wasiwaache katika maskan, sehemu ambazo sio nzuri za kukaa watoto hao, na wajitahidi kuwapeleka katika sehemu ambazo wataweza kupata elimu. Na
Huu ambao huwa tunafanya sisi ni kujaribu sana kuwapa maswali mengi kwa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo kwa mfano tulikuwa tuna program yetu ya kuwapa mitihani kila baada ya wiki 2, na unakuwa ni mtihani ambao umekamilika. Kwa hiyo tukawa na ule mwendelezo na ile tabia kwa kipindi kirefu kidogo, na tukaona kwamba kweli ikaja kuzaa matunda.
Na ushauri kwa wenzangu wajitahidi sana, alafu pia wasipendelee kuchagua masomo, wasome masomo yote, kwa sababu kusoma masomo yote ndo kufaulu vizuri. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanachagua masomo na kuta somo fulani ndio limemwangusha haendelei vizuri degree.
Serikali inaahidi kwamba nitakapofanikiwa kumaliza katika masomo yangu ya chuo nitajitahidi kuitumikia inshallah, na pia nitawasaidia wenzangu katika hawa waliokuwa chini yangu form 5 kuwapa nasaha na pia kuwasaidia katika masomo yao.
Kwamba wajitahidi wakati wa kuingia advance, wasifate mkumbo, mtu awe ana uhakika kwamba haya masomo niliyochagua naweza kufanya vizuri na kuyaendeleza katika maisha yangu ya mbele. Naahidi kuwa tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya vizuri na kuweza kuiendeleza Zanzibar.
Wanafunzi waliofaulu daraja la A wa kidato cha sita kupitia masomo ya hisabati na fizikia kwa skuli mbalimbali wametunukiwa vyeti na fedha taslim kutoka bodi ya usajili wa wakandarasi Zanzibar. Ramla Ramadhan, ZCTV Habari.